Afu Harmonize hana shida hata kidogo. Afu Harmonize hana shida hata kidogo. Ila mjomba huyu.
Mjomba gani?
Huyu mjomba. Sasa hivi wenyewe ukifuatilia kwenye mtandao anamuita Bwana Sadala.
Yaani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi, umeelewa? Na watu wanalitambua.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka.
Ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa.
Simba mnyama mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTVTanzania. PTVTanzania. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Bana, tumezoea kwenye Bongo Flava kuna wafalme wengi sana wa muziki, lakini kwenye muziki wa taarabu tuna mfalme mmoja tu ambaye ni Mzee Yusufu. Mzee, habari yako?
Safi.
Shikamoo.
Marhaba.
Inakuaje lakini?
Freshi.
Za ndani kidogo ambazo mimi nilizisikia, wewe ni msanii pekee wa taarabu ambaye nasikia unaongoza kufanya show, unafanya show nyingi sana.
Ni kweli. Lakini mimi siamini, mimi naona wanafanya wengi kwa sababu tunaona matangazo yetu ya taarabu. Watu wengi wanafanya show.
Unahisi sababu ya kufanya show nyingi sana kwa mwaka wewe kama yeye ni nini?
Pia kuwa na hamu na mimi. Wana hamu sana na mimi. Alafu ule ukubwa wangu. Yeah.
Hongera.
Asante.
Tuko vizuri sasa hivi.
Asante sana.
Siri nini? Tunapambana sana na nini au tunamuomba sana Mwenyezi Mungu?
Kufanya kazi bwana ni kazi ziende. Alafu Mungu unamuomba kwa namna nyingine. Lakini kazi zikienda hapa ndo unaona watu. Si unaona kazi tumetoa, tumefanya hivi, tumewapa watu kazi, wametangaza. Imesaidia. Leo matamasha ya taarabu yako mengi, kuna hiki, kuna hiki na vitu vingine vinatokea, masponsa wanakuja na mambo kama haya.
Sawa, kulingana na muda nataka tuende chap chap kidogo. Tumezoea kuona zamani kwenye taarabu kulikuwa na mivutano kama ambayo iko sasa hivi kwenye Bongo Flava. Wafalme pia walikuwa wanajaribu kuwa wengi, kila mmoja anajiita mimi malkia, mimi namzidi Mzee Yusuf na nini na nini. Lakini sasa hivi this time naona hicho kitu hakipo. Tumefanya nini mpaka kutokuwa na hizo competition?
Unajua wazungu wana neno lao le time will tell. Kwa hiyo mtu anayeongea kuna wakati tutakuja kusema wenyewe kama huyu alikuwa anatupigia kelele tu. Yeah. Ndio hicho tu, hakuna ule ukweli, yani ukweli ukidhihiri uongo hujitenga.
Sasa hivi hakuna tuzo Mzee Yusuf. Watu wanashindwa kusema nani msanii mkubwa wa taarabu, nani msanii mdogo wa taarabu. Sasa hivi kipimo chako cha sahihi wewe, mpaka useme labda huyu msanii sasa hivi kwenye taarabu anafanya vizuri, inatakiwa wafanye nini? Kwa sababu tuzo hakuna.
Tuzo zinarudi, wa serikali imeshaamua, na mimi kama mwenyekiti wa chama cha taarabu tumebembeleza, tumetuma maoni yetu, na serikali ilikuwa mwaka huu zianze kugaiwa, lakini zimeanza kutolewa tuzo za filamu, zitazinduliwa hivi karibuni, na baadaye tuzo za muziki zitatoka nadhani February, March kutakuwa kuna tuzo.
Bana, juzi kupitia Insta story ya Harmonize, alikuwa anasikiza nyimbo yako of course, na anajaribu juzi juzi hapa katikati alipokuwa Marekani wakati ameenda kufanya tour yake. Alikuwa anasikiza nyimbo nyingi sana, na moja kati ya nyimbo ambazo alikuwa anasikiliza, alikuwa anasikiza nyimbo yako. Nimesahau jina kidogo, na alikuwa anajaribu kuimba vile ambavyo unaimba, anafurahi sana, anacheka. Tegemea collab hivi karibuni?
Hapana, hatujawahi kuwa na mazoea hayo. Hatujawahi. Sijui kama kutakuwa kuna hicho kitu au vipi. Kwa hiyo sijawahi kupata hiyo dondoo. Kama itakuja, mimi msanii yoyote akitaka hiyo klabu au mimi nikitaka kwake nitamwambia tu. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida hiyo kama ikitokea.
Lakini wewe unajisikiaje endapo labda ikitokea na nini?
Mimi najisikia poa. Mimi najua hata nikiimba msanii kachoka. Mimi niliimba na Chidi Benz, unajua Chidi Benz alishaacha. Na watu wakaelewa, mimi nikiimba na msanii yoyote kitakuwa kizuri tu.
Sawa, kwa kumalizia malizia, unahisi mitafaruku ambayo ipo sasa hivi kwenye muziki wetu, kwa lugha nyingine naweza kusema kama ushindani fulani hivi upo kwenye Bongo Flava, yani kwenye kila aina ya muziki. Unahisi haya mabifu ya kina Diamond, kina Ali, kina Harmonize, the way jinsi ambavyo wanakuwa wanarushana maneno sometime, wanakuwa wanaambiana ukweli, tunakuza muziki au kwa namna fulani hivi muziki wetu tunakuwa tunauzorotesha? Wewe kama legend.
Unajua kukuza mziki sio labda mfano iwe falsafa ya maeneo yenu au falsafa ya dunia ndio itakuza. Lakini kama si falsafa itabomoa. Sisi kwenye taarabu kipindi hicho kulikuwa kuna waimbaji wawili wakubwa sana, sitaki kuwataja majina, lakini ilitokea sintofahamu ikaja ikachukiwa taarabu, inaitwa mipasho, ikachukiwa. Sasa mipasho naona imekuja Bongo Flava sasa. Na sasa hivi mnaimbana kwa raha raha. Sasa cha muhimu ni kwamba wanaogopana tatizo. Kuna uoga.
Kwa nini wanaogopana?
I don't know, lakini kuna mtu huyu anaogopa, yani waoga. Mmoja anaogopa au wote wanaogopa. Alafu kama mfano Ali, sijaona kuna shida. Sioni kama kuna beef. Beef ilikuwepo ni kwamba ile ile tu ilikuwepo ya zamani, ile ya kawaida sana. Lakini ninachokiona mimi watu wanaogopana tu. Wa uoga tu umetawala kwao.
Wewe katika ulegend wako tangu umeanza kufanya muziki, kuna watu wengi ambao tushai kuwasaidia, walikuwepo hapo kwenye industry, tumewasaidia, wamekuwa maarufu.
Halafu kumsaidia, kwanza kusaidia ni nini? Nataka kujua umesema nimemsaidia vipi, nimemsaidia, nimempa.
Yani mtu sio star, ni mwanamuziki mdogo tu, umemchukua kitaa na nini, umekuja tumeimba naye account maarufu. Shai kutokea hivyo.
Mimi nimewafanyisha watu waimbaji maarufu na sijaimba nao. Yeah.
Na wamekuwa mastar.
Bila kuimba nao, yeah.
Kuna ulazima wote wa wewe kupata fadhila kutoka kwao?
Fadhila? Hamna. Fadhila utapata pale pale mwanzo unapomsaidia. Akiwa mara nyingi akiwa hayupo kwako, hasa kwa wanamuziki, si wanamuziki, mwanao mwenyewe anaweza asikupe fadhila. Uliomzaa mwanao anaweza asikupe. Kwa sababu inategemea mmetritiana vipi hiyo fadhila unaitaka. Ushaona? Lakini kama umekaa na vizuri, utaishi na fadhila mpaka utachoka. Mimi nadhani unaona wasanii kibao nimewatoa wengi tu hapo huko. Wanafanya maisha yao. Lakini usikii mtu ananisema vibaya. Kwa nini? Ndio fadhila zenyewe, hutaki kitu. Ukishakufanya kwa sanaa, madhali na wewe umemtumia, umepata hela, wewe hutaki tena kudai kitu kingine.
Sawa, neno la mimi nafikiri litakuwa swali langu la mwisho kabisa ili nipishe na wengine waweze kupata fursa hii. Wewe kama kaka legend, lakini wale ni wadogo zako. Hapa namzungumzia Diamond na Harmonize. Ni watu ambao walikuwa wanakutazama kipindi bado wao wanasoma, wewe ni star tayari MZEE YUSUPH, na ulikuwa ushafa vizuri sana Tanzania na nje ya Tanzania. Waga tunapata nafasi ya kukutana nao kila mtu kwa wakati wake, na ulishawahi kuwashauri chochote?
Sijawahi kukutana nao. Mara ya mwisho niliwasiliana na Harmonize.
Mlikuwa mnaongea nini?
Anaenda Marekani. Akaniambia nasafiri bro, nani? Basi hatujawasiliana tena. Diamond ilikuwa mara ya mwisho siku kama jana, kesho inakuja ile Rolls Royce. Tuliongea kama siku mbili. Tuliongea kwa sababu ni watu tulikuwa tuna chat tunazungumza. Kwa hiyo hatujakutana tukazungumza jambo jingine.
Lakini siku ambayo unakutana nayo nadhani kutakuwa na kitu tu cha kuambia. Itakuwa kitu gani?
Ya ndivyo vingi sana. Hii ni siri yangu. Kwa sababu mimi wale sio, mimi nitawafahamisha tu. Hiki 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 basi. Lakini unajua hizi ni kwenye siasa kuna neno propaganda. Mimi naona kama hizi ni propaganda tu, lakini kama ni serious wanauoga ndani ya mioyo yao.
Nani anamwogopa mwenzie?
Wote wanaogopana.
Asa mkubwa anamwogopa mtoto vipi?
Wewe. Tena ukimwona mtoto wenyewe anakuja na mkuki. Hey. Yaani yule mtoto kashika mkuki. Alafu wewe una nani? Una panga. Maana panga huwezi kurusha, mkuki anarusha. Kwa hiyo lazima waogopane.
Sawa,
Kama ni serious wao wanaogopana. Kama ni propaganda ni biashara zao tu.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki wa MZEE YUSUPH.
Nawaambia mashabiki wakae vizuri, mkao wa kula, kazi zinakuja. Huu mwaka tunauaga vizuri na tunaachia kazi nyingine Januari.
Alafu Harmonize hana shida hata kidogo. Alafu Harmonize hana shida hata kidogo. Ila mjomba huyu.
Mjomba gani?
Huyu mjomba. Sasa hivi wenyewe ukifuatilia kwenye mtandao anamuita Bwana Sadala.
Yaani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi, umeelewa? Na watu wanalitambua.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka.
Ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa.
Simba mnyama mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTVTanzania. PTVTanzania. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.